Hello, ni Ruty leo kwenye afya ya akili. Afya ya akili ni nini? Kibongo bongo anakwambia afya ya akili ni hali ya kuwa sawa kiakili na kisaikolojia na kuto kuwepo kabisa kwa usumbufu wa akili ya mtu, mfano kama vile msongo wa mawazo. Yaani kila kitu kinakuwa on point, kila kitu kinakuwa kinaenda sambamba. Na tukienda mbele kwa wenzetu wa mambele, wenyewe wanasema kwamba mental health, kizungu hiki ndugu yangu. Wanasema mental health it includes our emotional, psychological and social well-being. It affects how we think, feel and act. It also helps to determine how we handle stress, relate to others, and make health choices. Mental health is important at every stage of life, from childhood and adolescence through adulthood. Sasa leo nimekuja na fakti za kuonesha kwamba you are mentally strong. Utajuaje kama wewe kiakili upo vizuri? Na hizo facts ni kama zifuatazo. Ya kwanza kabisa inasema kwamba utagundua kwamba hakuna mtu mwingine ambaye ana majukumu ya kuhakikisha kila kitu chako kinakuwa sawa, bali ni wewe mwenyewe mwenye jukumu la kuhakikisha kila kitu chako kinakuwa sawa, kwamba unayabeba majukumu yako na hautakuwa tayari kumlaumu mtu yeyote. Vijana leo tumekuwa ni watu wa kulaumu sana, tunalaumu taifa letu, tunalaumu serikali yetu kwa upande wa elimu, kwa upande wa ajira, lakini kama tukibeba majukumu yetu sisi wenyewe na kuamua kuwa sawa kiafya ya akili na kuweza kuitumia akili yetu vizuri, basi tutaondokana na hizo lawama, na kwa upande wao itaonekana kwamba kwa afya ya akili tupo super. Na pointi nyingine ama fact nyingine bomba kabisa, anakuambia haulazimishi watu wa kuamini. You don't force on people to believe you, but you understand that not everyone needs to think the same way you do. Unafikiria kile ambacho unaona wewe ni sahihi na unaamini kile ambacho unaona wewe ni sahihi, na haulazimishi watu wa kuamini kwamba yes, you are correct. Lakini if you are mentally strong, you are good enough to perform anything that you can do. Tunaona dada yetu Paula Kajala, pamoja na vyote alivyopitia, lakini tunaona how strong she is. Ametokana na breakup na Harmonize, lakini she stays strong. Kwa hiyo ameishi kile ambacho yeye anakiamini. Lakini point yetu ya tatu ama fact yetu ya tatu kuhusu mentally strong, you understand life is cool when nobody knows anything about you. Sio lazima kila mmoja akajua kila kitu kuhusu wewe, na inakuwa cool kama hakuna yoyote ambaye anaelewa lolote kukuhusu wewe. Kwa hiyo ukiwa na hiyo hali inaonyesha how strong you are on mentally. Na fact nyingine inasema you never use your weekend to escape the life you already have. Instead, you use it to build yourself the life you want. Na nyingine anasema kwamba you have realized your mental health is way much important than your career. Watu leo tumekuwa tukibebwa na career tofauti tofauti na career za watu, which is not correct. Unaamini katika ubongo wako, unaamini kwamba Mungu alikufanya you are unique. You are the unique one and you trust on it and you keep focus on it to perform your things. Kwa hiyo kupitia mambo kama hizo, basi mentally utakuwa strong. Na point nyingine anasema you don't allow pain to destroy you. Instead, you build strength out of pain. Hauruhusu maumivu ya kuumize. This life has got many circumstances. Kuna matatizo mengi sana in this world, na ili uitwe mtu uliyekamilika, mtu ambaye unaishi, basi lazima utapitia Heka heka tofauti tofauti. What you supposed to do ni kuto kuruhusu yale maumivu yaingie ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako ya kuharibu wewe. Hapana, ila unapaswa kujijenga wewe mwenyewe kupitia hayo maumivu ambayo umeyapata. Unachukua kama funzo, then you live with it na una focus on how to solve them. Haya, tunaendelea bado nyingine tena, nasema you take 100% responsibility of your own life and never complain or blame any situation. Unabeba majukumu yako wewe kama wewe na kamwe huchukui nafasi nyingine kwa kulaumu kitu chochote. Na point nyingine anasema kwamba you never force anyone to choose you. Yes, you don't have to force anyone to choose you because you choose yourself and keep forward you yourself. Kwa hiyo haina haja kumlazimisha mtu akuchague jamani. Huwezi kuingia moyoni kwa mtu na kumfanya mtu akupende. My dear, you will struggle enough. Kwa hiyo unatakiwa ujichague wewe mwenyewe and unatakiwa instead ya kulazimisha mtu akuamini ama mtu akuchague, but you let people do whatever pleases them. Unawafanya watu wafanye kile ambacho wao wanakitaka. Kama wamepewa nafasi ya kujielezea, jielezee the way you can, but don't force them to choose you. Don't force them to understand you. Do what you're supposed to do because you choose yourself. Understand kwamba you are the best one. Wewe ni bora. Na nyingine pia inasema you never take advice from people who are not where you want to be in life. This is very important, darling. Hutakiwi kuchukua ushauri kwa mtu ambaye hayupo mahali ambapo wewe unataka kuwepo. Rose Muhando aliimba akasema, walioshindwa wana maneno mengi. Unataka kufika mahali, basi hakikisha unafata ushauri wa mtu ambaye ni bora kwako na yuko mahali ambapo wewe unatamani ufike. Ukimfata mtu ambaye yeye hayupo mahali ambapo wewe unataka ufike, obviously atakwambia kuhusu circumstance, kuhusu mabaya, kuhusu ule uhasi ambao yeye ameona, which is not right. Na kuhusu afya ya akili, ili uwe na afya ya akili nzuri, you supposed to be positive. Unatakiwa uwe chanya na usiwe hasi, kwa sababu mawazo hasi kills.